Wenyewe. Odi. Karibu. Asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi?
Safi, naona umependeza mwenyewe mashallah.
Kuliko wewe umpendeza balai.
Kiasi.
Mhm.
Sasa mimi mwenzako hapa nimekuja, yani nimekuja kwa ajili ya kukuaga tu hapa.
Kuniaga? Unaniaga yani? Unaenda?
Nataka niende nyumbani mara moja.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo la wewe, si unajua mwezi wa Ramadhani unakaribia.
Mhm.
Kwani mimi kila mwaka, ni sio mwezi huu, yani kila mwaka mwezi wa Ramadhani ukikaribia naenda nyumbani. Ukiisha narudi. Yaani kama unavyojua tunavyoishi na ule mwanaume, yani tunaishi kama mtu na mchumba wake. Hatujafunga ndoa. Ndio maana inakuwa nafanya hivyo. Ndio maana huwa naenda nyumbani mara nyingi sana.
Kwa hiyo miezi mingine wewe umeruhusiwa kufanya zinaa au?
Hapana, sio miezi ya kufanya zina, lakini sijui nisemeje.
Mhm.
Yaani ndio hivyo mimi ndo mara nyingi ndo nafanya hivyo kwa hata sijui.
Muogope Mungu. Mungu huyu wa kwenye mfungo wa Ramadhani ndo Mungu wa miezi hii mingine. Mungu yupo kila siku. Kwa hiyo unaposema natoka nyumbani, naenda tena huko, naenda narudi, nakaa, ili unamkimbia mtu unayeishi naye. Utaishi hivi mpaka lini? Fuata utaratibu, vinginevyo mimi siwezi yani kusema nitakusapoti kwenye kitu ambacho hakina mantiki, siwezi.
Ila mimi nampenda. Yaani nampenda ule mwanaume. Siwezi, yani siwezi, ushauri sawa nimekula, lakini siwezi kutoka hapa kwenda kumwambia. Kuwa, yani kusema nimwambie mimi narudi nyumbani, sirudi mpaka unioe. Ataniacha.
He? Ina maana wewe unamwogopa sana huyu mwanaume unaishi naye kuliko Mwenyezi Mungu? Kama wewe umeamua kutengeneza vita kati ya wewe na Mungu, sawa, haina shida. Lakini nakuonea huruma sana. Umeona? Yaani nakuonea huruma mno. Kwa sababu mimi najua hautafika popote. Hivi vipi Mungu akaamua kukuchukua saa hizi? Kabla huna yaani kabla hujafanya toba, hujafanya kitu chochote, utajisikia. Unaona upo sahihi?
Hapana.
Kwa hiyo nakubali akutumie tu, akuchezee tu, alafu mwisho wa siku akija kukuacha utakuwa umepata nini? Kuna kitu ambacho utakuwa umekipata? Mimi nilikuwa nakushauri kitu kimoja cha kufanya. Wewe ukae na mwenzako, muende nyumbani. Umeona? Mfuate taratibu zote, mfunge ndoa ili mwachane na hizi purukushani za kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Nashukuru kwa ushauri wako, nimekuelewa. Na mimi sasa hivi sitakubali tena kuendelea kuwa mtumwa wa naniliu, wa haya mambo. Kwa sasa hivi nitaenda nyumbani na yeye nitamwambia kama nikienda sitarudi mpaka anifuate. Na ukiona sirudi ujue hajanifuata, inakuwa sio riziki. Mungu atanipa mume ambaye tutafuata taratibu, tutafunga ndoa, tumtumikie Mwenyezi Mungu kama ulivyosema, ili niache hizi za Ramadhani sipo, miezi mingine ni. Nashukuru kwa ushauri wako.
Safi sana kwa maamuzi yako mazuri. Yaani umeamua vizuri mno.
Bora hata nimekuja, maana nisingekuja yote nisingeyajua.
Yaani mimi nimefurahi mno mpaka tulipofikia sehemu pazuri.
Asante. Bye.
Haya.
Ya Ilahi twakuomba, ya Rabbal Alamin, tukubali Muumba, ya Ilahi ya Rahim,